Naomba tu tafadhali mnisamehe, sitarudia hii jambo tena. Naomba serikali tafadhali mnisamehe na mnisaidie venye mtaweza. Hii mzigo kwangu ni mzito, sina nguvu, sina uwezo, sina yeyote wa kunisaidia, hata kwa familia sina mtu wa kunisaidia, niko peke yangu. Bwana yangu.
But there is this video that I saw, was it last week? It was circulating on internet ya huyu madhe. This mother alikuwa ameshare some of the pictures or rather some of the videos zilileak akirekodi. So mnaelewa tu those people who get a chance to watch those videos. Automatically I never get a chance to watch the videos kwa sababu mimi sifuatiliangi mambo kama hizo zikitrend, but there is ame come up to plead for forgiveness to the public and to the children together with the family members. This video went viral and as you all know that zilikuwa is something like I cannot say it kwa sababu even Kasongo is very keen on trying to regulate such like things to happen again. So the mother was very clear that there is a guy who called her, alafu akamwambia, "When you do these things, then I will send some amount to you, then you will send me so that I can see." So the lady went akaendelea. So unajuanga the level of the poverty that we live in in this country zinakwanga very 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 level of poverty iko juu sana. Bayo mtu anaweza fanya kitu chochote mradi apate pesa, and that is not good, by the way. So that lady went ahead, she recorded herself, then she posted, anajikanganya, mara anasema sijui zile vitu zake zilileak through jamaa alikuwa anamtengenezea simu, mara wengine wanasema sijui zilileak kule jamaa mwingine ndiye alizileakisha. We are not yet to confirm or rather to get the truth, but wacha tumsikize kwanza as she was trying to plead to the public, mumusamee, he really did something that is wrong, and despite the fact that he also has families or has children, ni kitu yenye haijakuwa mzuri kwake. Wajibu kwanza tumsikize.
Mimi ni mama mwenye nasikia habari yake ati kuna vitu zinaenea. Naona aibu kuelezea hizi vitu ndio ni vitu za aibu. Mimi nilidanganywa na msichana mwingine akaniambia kuja nikuonyeshe venye utafanya upate bwana. Akaniambia mimi nafanyanga huo, naona hata sitokangi kwa nyumba, nakula nakunywa nalipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyeshe venye utafanya. Akaenda akanionyesha venye tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi, nikamwambia niko na watoto wangu wanne na wadada yangu watatu. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa, bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa. Bila mimi sasa tukaendelea. Akaniambia sasa wewe utafanya hivi, utanitumia video zako, ni utanifanya utatengeneza video nitumie, then nitakusaidia na pesa yenye nitakupea 20,000. Nikamwambia hapana, hii kitu ni ngumu kwangu. Akaniambia kwanza hebu nikutumie yangu, akanitumia. Kunitumia yake mimi nikaona sasa, juu huyo wakati nilikuwa nahitaji fee ya watoto wangu wakubwa, juu ni miaka 7 sasa imepita, na watoto wangu au huyo wadada yangu na wangu walikuwa form 2. Sasa walikuwa wanahitaji fee. Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie. Nikatengeneza hizo video, akanitumia 20,000. Sasa hii 20,000 ikawa kama pigo kwangu. Alikuwa tu ananiambia hivi, we hebu niwekee 2,000 hapo, usiponiwekea nitakuanika. Sasa mimi sikuwa najua kama huyu mtu ako serious na mimi. Juu aliniambia siko Kenya, si ati nilikuwa namjua, lakini alinitumia pesa. Sasa venye alikuwa ananisumbua na simu, mimi simu yangu hata nikaona sasa juu ni kama nilifanya makosa kumkubali awe kama rafiki yangu ama bwana yangu, juu hata kama alinipea ile wakati 20,000 amenitisa yote tena, na akiniambia nitumie 1,000, nitumie 2,000, nitumie 500, niwekee credit, mpaka mimi mwenyewe nashindwa.
Sasa mimi nikaona huyu mtu amekuwa ananisumbua, mpaka nika change line ya simu. Sasa hizi sikuangi na hiyo line. Sasa hizo video ni za kitambo wa Kenya. Naomba kama itawezekana tu mnisamee. Na hata watoto wangu naomba wanisamee, juu ni watoto wakubwa, na watoto wote nawaomba msamaha. Mwenye aliona ako na hiyo video, tafadhali namuomba kwa hisani yake, tafadhali afute tu na sitarudia hiyo kitu tena. Huyu msichana mwenye anaitwa Wambuna Tabitha, wakaniokolea, wakanitoa huko Meru. Nilikuwa karibu niuliwe na mob, sababu sikuwa najua ni nini kinanifanya niuliwe. Mimi ni mama, sitarudia hii jambo tena. Mimi ni nyanya, kuna watoto, mtoto wangu ako na mtoto, mpaka naona aibu sana hata kueleza hii kitu mbele ya watu juu. Naomba tu mnisamee. Naomba tu tafadhali mnisamee. Sitarudia hii jambo tena. Naomba serikali tafadhali mnisamee na mnisaidie venye mtaweza. Hii mzigo kwangu ni mzito. Sina nguvu, sina uwezo, sina yeyote wa kunisaidia. Hata kwa familia sina mtu wa kunisaidia. Niko peke yangu. Bwana yangu tulikosana. Na mwenye anataka tu kunisaidia anisaidie juu sina la kufanya. Siwezi rudi huko Meru tena. Nitarudi Meru kufanya nini tena? Na watu walikuja kama 200 kutaka kuniua. Waliharibu vitu yangu mpaka kwa ploti nilifungiwa nyumba nikafukuzwa. Nilikuwa tu ke Mungu wa Kenya, tafadhali naomba. Naomba mnisamehe tafadhali. Naomba tu mnisamehe. Naomba tu hakika kama itawezekana mnisamehe na mnisaidie vyenye mtaweza nyinyi. Na Mungu atawabariki tu juu sina lingine la kufanya. Mimi tu langu ni kuomba msamaha kwa Wakenya wenzangu, kwa wamama nimewakosea kweli. Kwa watoto pia nimewakosea. Hata naomba msamaha kwa watoto wangu. Aki vyenye hii kitu inaniuma sana. Tafadhali mnisamehe, kama mnisamehe tu naomba.
Yeah, that is that lady. So we all have to, hakuna mtu hajaifanya makosa. Pia mnaelewa tu, tukirudia kibibilia pale Saja alisema there's nobody mwenye hajaifanya makosa. Madhe amelia, madhe ameomba msamaha, so we all have to forgive her kwa chochote ambacho kilifanyika. And whoever labda has in position, you can help the mother, ama you can reach out to know ni kitu gani kilifanya at the extent that huyu jamaa aanze kumdhulumu kamfikisha at the situation of which they have reached. So ni kitu ambacho she has come out, she has pleaded to the public and we ought to forgive her. Hakuna mtu hajaifanya makosa kwa hii dunia. So let's wait and see how things will unfold. And actually we also say man is to err. Ama wale wanasemanga they are perfect, I don't see if they are perfect macha kuliko watu wengine. Let's see how things is going to unfold. What you can do, you can drop your comments in the comment section. What do you see as your opinion? Should you forgive the mother ama huyu madhe watu waendelee kumchomea?